Katika kelele za maisha ya kila siku, katika vicheko vya watoto vilivyojaza mitaa na shule, kuna kundi la watoto ambao sauti zao hazisikiki kwa urahisi. Sio kwa sababu hawana cha kusema, bali kwa sababu dunia haijajifunza jinsi ya kuwasikiliza.
All the time ana kitu chake ambacho kwamba anakifiksi tu kwamba ndio hicho hicho. Hata kwingine unakuta kwamba kama alizoea kukaa kwenye kochi hili, huwezi kumbadilisha kukaa kochi lingine.
Utaona kwa umri wake amesoma shule zaidi ya 9. Ni kutokana na mazingira pia kutokueleweka mashuleni. Unakuta haeleweki, mara mwalimu ana comment vibaya, unakuta hata baadhi ya walimu hawafahamu hali za hizi watoto. Sasa wewe mzazi unapata hasira zaidi, unaamua naacha hii shule nampeleka shule nyingine, kule unaona unakuta tatizo zaidi. Kwa hiyo amekuwa kiyumbayumba tu, sio hata shule, hata wasichana wa kazi. Sisi tumefikisha wasichana 63 wa kazi ambao walikuwa wanamhudumia. Akikaa tu majirani anamwambia labda, wewe unakaa kwenye hiyo nyumba, kuna maneno mabaya wanatumia. Wanaweka ulimsukule hilo wewe unalea. Wenyewe wanajua walichokifanya.
Kwenye kumwachisha kwamba huyu kashajua kuoga, tumwachishe kwenye kuoga? Hapana, hatuwezi kumwachisha, ila tunaweza kutumia njia mbadala. Yule alofuzu kwenye kuoga tunaweza tukamchukua yeye akamfundisha mwenzake ili ratiba yake endelee kuwa kichwani.
Akikaa naye ndani, kinachompelekea mzazi kwanza, mmoja anapata trauma, anapata hasira. Unakuta mtoto mwingine, mzazi anaweza akampiga tu mtoto bila sababu na hajui kwamba mtoto ana changamoto gani, lakini akishajua, akienda kwa wataalamu ataelekezwa namna gani ya kudili na yule mtoto mwenye changamoto na njia zipi apite ili waende sawa na yule mtoto, kwa sababu hao wanahitaji tu misingi. Wakishapewa misingi, wana uwezo mkubwa sana.
Kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO, mtoto mmoja kati ya watoto 100 anaishi na hali inayojulikana kama Autism Spectrum Disorder ama usonji kama inavyofahamika kwa Kiswahili.
Usonji ni tatizo la ukuaji wa ubongo wa mtoto ambalo linaathiri namna mtoto au mtu katika mawasiliano na wenzie na namna ya mwingiliano katika maisha. Na tatizo hili linaanza kuonekana mtoto akiwa na umri wa miaka 2 mpaka 3 na kuendelea, lakini katika utoto ule utotoni kabisa, mtoto mchanga anakuwa kwamba huwezi kuligundua. Na mara nyingi inavyotokea hivi kwamba mama anakuja analalamika kwamba mwanangu ni mtundu, mwanangu hasikii, mwanangu nikimgombeza kitu anajipigisha chini au anajing'ata. Kwa hiyo unaona kwamba, na mara nyingi unakuwa unalidetect wakati mama amekuja, yeye kabisa anakuja hospitalini na shida nyingine, lakini wewe unaligundua, unamuuliza mtoto wako, unamwona yuko kawaida, kwamba yuko kawaida, ni mtundu tu, anataja hivyo vitu, lakini wewe mwenyewe daktari unagundua kwamba mtoto ana usonji.
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na UNICEF ya mwaka 2024-2025, dunia inakadiriwa kuwa na watoto bilioni 2.3. Hii maana yake ni kwamba zaidi ya watoto milioni 20 wanaishi na usonji duniani kote. Na hapa Afrika ambapo zaidi ya nusu ya matumaini ya kesho yapo mikononi mwa watoto, idadi hii inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko tunavyodhani.
Dalili zake nyingine zimegawanyika katika sehemu kama 4 hivi, ambayo ya kwanza ni changamoto ya mawasiliano. Huyu mtoto mara nyingi hawezi kukuangalia uso kwa uso, contact to eye contact. Mara nyingi anakuangalia tu papo, anakuwa na mambo yake. Na anakuwa pia watoto wanachelewa kuongea, yani kwamba anaweza akachelewa kuongea au asiwe ni mtoto wa kuongea kabisa, akawa ni mute kabisa aongee. Nyingine ni kwamba matatizo ya kijamii. Kwenye tatizo la kijamii ni ile kwamba kushirikiana na wenzake, hawezi kushirikiana nao, anapenda kujitenga, kucheza mwenyewe. Vitu ni vya kwake binafsi, yani hapendi kushare na wenzake. Unakuta kwamba mwenzio anaweza akasema fulani mchoyo sana, lakini kwamba ni tatizo la usonji, kitu chake ni chake tu. Na wana ile tabia ya vitu kujirudia. Kwa mfano, unakuta mtoto mwenye usonji inaweza ikawa kwamba alizoea asubuhi nikiamka napiga mswaki, Labda naoga na kunywa chai na naenda naondoka naenda shule, na vangu naenda shule. Sasa ukibadilisha tu, ukimbadilishia tu taratibu, tayari umeshamharibia, anakuwa anakasirika, wanakuwa na hasira sana. Kwa hiyo wamezoea kitu, mrudiano wa kitu, kwamba kitu kinaenda kile kile, wanakuwa wanazoea kitu kimoja. Na hata kucheza unakuta amezoea sehemu moja tu kucheza sehemu moja, hawezi kucheza hapa hapa, ni ndio hivyo alivyo.
Kwa ujumla, Afrika ina watu bilioni 1.5 huku watoto wakikadiriwa kuwa zaidi ya milioni 600. Kwa takwimu hizi, makadirio ya usonji ni milioni 6 hadi 12, lakini bado idadi hii haionekani kwenye takwimu rasmi.
Hizo niliona katika jamii ni ukosefu wa elimu kwa tafsiri na kutambua watoto. Hilo ndo tatizo kubwa. Maana nao kutana nao kliniki wengi, they don't know anything, hawajui chochote kuhusu mtoto wao kwa tabia zao. Mwingine anakuambia waliniambia nilimpa msimu mtoto akiwa mdogo, umeona. Mwingine anakuambia mtoto wangu ni mtundu. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio unagundua pale, kwa sababu ni daktari you know. Kwa hiyo unakuta kwamba una diagnose yule mtoto pamoja na ugonjwa aliokuja nao kwamba ana ile shida. Kwa mimi, kwa jamii ni kwamba haina elimu. Jamii kubwa haina elimu, na wengine pia wanakuwa na wale watoto wanawaficha. Sababu wengine wanaona kwamba mwingine anaweza akagundua akaona kwamba anamficha mtoto wake amtoe kwenye jamii, kwa sababu pia wito wangu kwa jamii ni kwamba hawa watoto kwanza jamii ielimishwe, serikali ielimishe jamii kuhusu hawa watoto kwamba kuwatambua na wasiwafiche.
Takwimu kutoka nchi mbalimbali barani Afrika zinachora picha yenye vipande visivyokamilika, lakini vinavyotuambia jambo moja muhimu, kwamba usonji upo. Katika baadhi ya tafiti, kuna nchi zinaonyesha zaidi ya 2%, zingine chini ya 1%. Lakini wataalamu wanaeleza kuwa tofauti hii haimaanishi kuwa watoto wanazaliwa tofauti, bali inaonyesha jinsi mifumo ya afya inavyotofautiana katika kutambua hali hii. Katika jamii nyingi, tabia za mtoto mwenye usonji huchanganywa na ukaidi, malezi mabaya au hata imani za kishirikina. Na hapo ndipo safari ya mtoto huyu huanza kuwa ngumu zaidi.
Mpaka leo hii bado kuna jamii haielewi sana hizi changamoto ambazo watoto wetu wanapitia. Mtoto akiwa na ulemavu tu tayari jamii inachukulia kwamba mmemloga, mmefanyia miujiza, mmetengenezea utajiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo jamii bado mpaka leo, sio kwamba tangia kipindi hicho, kwa sababu mtoto wangu sasa ana karibia miaka 20, lakini mabadiliko ni madogo sana. Jamii bado mpaka leo inaelewa kwamba kuna kitu umefanya juu ya mtoto wako, sio kawaida. Hapa kituoni tulikuwa tunaishi na majirani kama kawaida, wapo waliokuwa wanamsemea maneno mabaya. Nilikuwa naweza kumpeleka shule, nimepeleka shule mbalimbali, shule maalum, shule za serikali, shule za private, yote katika kumsaidia kuweza kutokana na hali ile aliyokuwa nayo. Lakini utaona kwa umri wake amesoma shule zaidi ya 9. Mimi wanamwambia ana PhD, ni kutokana na mazingira pia kutokueleweka mashuleni. Unakuta haeleweki, mara mwalimu ana comment vibaya, unakuta hata baadhi ya walimu hawafahamu hali za hizo watoto. Sasa wewe mzazi unapata hasira zaidi, unaamua naacha hii shule nampeleka shule nyingine, kule unaona unakuta tatizo zaidi. Kwa hiyo amekuwa kiyumbayumba tu, sio hata shule, hata wasichana wa kazi. Sisi tumefikisha wasichana 63 wa kazi ambao walikuwa wanamhudumia. Akikaa tu majirani anamwambia labda, wewe unakaa kwenye hiyo nyumba, kuna maneno mabaya wanatumia. Wanaweka ulimsukule hilo wewe unalea. Wenyewe wanajua walichokifanya. Nashangaa msichana siku hiyo akaondoka. Mwingine kwa sababu ya hali yao ya kuchelewa kukua, akafunga na mnati sehemu ile ya kutolea mkojo ili asijikojolee ovyo ovyo. Kwa mimi nimerudi mtoto anatoka jasho. Namfungua diaper nakuta amefungwa na mpira. Mwingine alijisaidia nikakuta amemchapa na waya wa umeme, amemchapa sana ile waya. Yani amejaa waya mwili mzima na dada akatoroka. Kuna mwingine alishamfungia ndani akaondoka. Ni hayo maneno anaambiwa, wewe unakaa wenzio wanajua walichokifanya, wewe ndio unaiteseka. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, ndio maana hata hatua ya kuacha kazi ilikuwa ni rahisi. Bora niache kazi nijue napambana vipi na mtoto wangu.
Kwa mzazi, hii ni safari ya maswali yasiyo na majibu ya haraka, ni machozi ya kimya, ni mapambano ya kila siku ya kumwelewa mtoto wake. Wazazi wengi hubeba mzigo mkubwa wa hofu na hukumu kutoka kwa jamii, na wakati mwingine kukosa kabisa msaada.
Kisa kigumu ni kwamba kuna kipindi alipotea kwa sababu hana matamshi kipindi hicho, ila ndo alikuwa ameanza kutembea. Kwa alienda tu akakutana na vijana vijana wakamchukua akaondoka naye. Sasa wenyewe wanafikiri labda ana utambuzi kwa sababu alikuwa smart nini, ni mtoto anaojipenda sana. Wakatoka wakaondoka naye siku ya kwanza. Sasa walipofika kule nao wakamtelekeza, wanajua huyu atarudi mwenyewe. Kwa hiyo akaanza kuhangaika, yeye hana hata wasiwasi. Nashukuru ni walimuokota msikitini. Lakini alikuwa ameshaenda mwendo mrefu sana, sisi tulikuwa tunaishi Mbezi, lakini alienda kupatikana Kimara. Wakamuokota tukampata baada ya siku ya tatu. Kile kisa sitakaa nikakisahau kwa sababu yani usingizi ulikuwa haushikiki, tumetembea kila aina ya sehemu.
Lakini hata ndani ya ukimya huu kuna mwanga. Watoto wenye usonji si dhaifu, wana namna tofauti ya kuona dunia. Wengine wana kumbukumbu ya kipekee, wengine ubunifu sio wa kawaida, na wengine umakini ambao hauyumbishwi kirahisi. Lakini ili mwanga huu uwafikie wengi, inahitaji watu wachache wenye maono, wanaoamua kubadili simulizi.
Baada ya kupata mtoto mwenye changamoto, sana sana akiwa na hali mbili, usonji na Down syndrome, inakuwa ngumu sana kumanage na kuweza kumpeleka kwenye shule mbalimbali. Kwa hiyo tulivyofika wenzio akiwa na umri wa miaka 11, nilikuwa nimeshakata tamaa sasa ya kumpeleka kokote. Kwa hiyo tukaanza mafunzo nyumbani. Nikaanza kumfundisha sasa zile skills za maisha, kazi za kila siku za maisha, kupika, kuosha vyombo, kudeki. Nikagundua kumbe ana uwezo mkubwa sana, na kwa sababu ya mimi niliacha kazi muda mrefu kutokana na changamoto zake, so nilijikuta mimi ni mjasiriamali ambayo nilikuwa natumia muda mwingi sana kuwa nyumbani na kutengeneza bidhaa. Nilikuwa natengeneza mafuta ya kupaka ambayo mpaka sasa hivi tunatengeneza. Kwa hiyo nikajikuta kumbe ndio fundi mzuri sana wa kubandika stika. Tukikaa mimi na yeye kwenye kubandika stika, tunaweza tukabandika kopo 100 ndani ya masaa 3. Kwa hiyo nikagundua kumbe wana uwezo mkubwa. Nikitaka kupika keki, niamua kuwa tena mjasiriamali, napika vikeki vya shughuli ndogo ndogo. Tunashiriki mwanzo mwisho, anaweza. Ndio akili kanijia, kumbe hawa watu wanaweza kufanya kazi. Nahitaji tu ustaarabu, utaratibu na kumsikiliza. Ndio nilipopata wazo ya kufungua sasa nifungue chuo cha ufundi kwa watoto wote wenye changamoto za ufahamu. Ndio ilipozaliwa SOFT.
Siku ya kawaida inategemea na watoto siku hiyo wameamkaje. Hasa kwa ujumla watoto wenye usonji huwa wanakuwa na zile mood swings. Sasa inategemea siku hiyo wameamkaje. Kuna siku unakuta wameamka vizuri, kwa hiyo kazi zitaendelea vizuri tu, lakini kuna siku unakuta wengi wanakuwa na changamoto, labda usiku hawakulala vizuri. Kwa hiyo unakuta jinsi ya kuweza kuwahandle na kuwaweka katika hali nzuri inahitaji kuwa na michezo mingi ili wakae vizuri, ili muendelee na madarasa kama kawaida. Changamoto kubwa ni tukiachilia hilo swala la mood swings, unakuta wengine wanakuwa labda mazingira ya darasa au hata mtoto mwenzie pia anaweza akachangia na yeye kutokukaa katika utulivu. Yaani kikubwa sana sana ni utulivu. Ikiwa watatulia, ukimpa assignment au ukiwa unafanya naye kazi nyingine yoyote, kwa mfano hata michezo, anashiriki vizuri tu mwanzo mpaka mwisho. Si kwa watoto wenye usonji tu, ni watoto wenye changamoto zote. Yaani mzazi akijifungua tu mtoto ni vizuri akaweza kujua mtoto wake kwenye hali gani, kwa sababu tunaamini kadri wanavyopata huduma, tunasema utengamao, ndio wanazidi kuimarika na kuwa bora zaidi. Hasa inategemea na level gani mtoto aliyopata hiyo changamoto, aidha imemwathiri kwa kiasi kikubwa zaidi au kwa kiasi cha katikati au kwa kiasi cha chini kabisa.
Hapa mafanikio hayapimwi kwa alama darasani, bali kwa hatua ndogo ndogo. Mtoto kusema neno la kwanza, kuangalia mtu machoni au kushiriki na wengine.
Kwa watoto wenye usonji OT huwaga ina intervention tofauti tofauti kutegemea na mtoto ana mild au ana severe za autism. Kwa hiyo tuna interventions tofauti tofauti ambazo tunawafundisha. Mfano, kwa mtoto mwenye usonji tunaweza tukatumia kwenye kumjengea rutini ya kila siku kwamba unapoamka asubuhi unatakiwa upige mswaki, ukishatoka kupiga mswaki unatakiwa labda uende ukaoge. Kwa hiyo tunamjengea rutini yake ikae kwenye kichwa. Alafu ndani ya hiyo ratiba sasa kuna vipengele ambavyo tutamwekea huyo mtoto ili aweze kujifunza kwa kupitia hiyo ratiba. Maana ratiba inasaidia mtoto wa usonji kuweza kuifuatilia na kuweza kunasa kwa uharaka zaidi kupitia ratiba. Measurement tunaifanya ndani ya siku 21. Ndio tunaweza tukajua kwamba hapa mtoto kashaelekea kwenye kushika hiyo ratiba katika kufanya kazi zake, au mtoto bado anahitajika kuongeza siku zaidi ili aendelee kujifunza na kushika hiyo ratiba yake na kufanya hizo kazi za kila siku ambazo zitamsaidia yeye kuwa independence.
Kwa hapa watoto wenye usonji tunadili nao sehemu nyingi, mimi nakutana nao sehemu nyingi, lakini hasa zaidi kwenye upande wa darasani na wenyewe wanajifunza, ambao tunajikita zaidi wanao wajifunze kama watu wengine ili waweze kujitegemea kwenye maisha yao ya kawaida, hata kama hawataweza kuishi kawaida kama mtu mwingine moja kwa moja, lakini kuna percentage kidogo ataweza kujitegemea, ambapo tunamfundisha kwanza ajue yeye ni nani. Anajua akishaweza hapo, tunamfundisha zile hatua za awali za kusoma. Anasoma kama ni kuandika, kuhesabu, kujitambulisha mahali anapotoka, anapoishi, shule yake, hata ikitokea amepata changamoto anajua nini anasema au atafanya nini. Namba za simu muhimu sana sana ni ya shuleni, na baadhi yao ni ya wazazi ambao wanaweza kwenda haraka. Baadhi yao ni ya wazazi. Kwa hiyo wanajifunza, na nyingine wanajifunza pia mambo ya fedha, kwa sababu hata wakiwa nyumbani mzazi anaweza kusema nenda hata kuna genge jirani kanunue nyanya. Kwa hiyo nawafundisha mambo ya fedha, tunaenda nao sokoni.
Tunaliona na tumeliachieve kwa ukubwa pia. Kuna watoto walikuja hapa walikuwa hawana utulivu kabisa na hawawezi kufanya kitu chochote. Lakini kwa sasa hivi ni watoto ambao wanafuata ratiba zao vizuri sana, na anajua sasa hivi natakiwa niende darasa fulani, sasa hivi natakiwa niende nikafanye kitu fulani, nimekutana na changamoto hii hapa, natakiwa nimuone nani ili aweze kunisaidia.
Jamii kwa ujumla bado haina elimu. Kwa hiyo bado shida ni ile ile, kuweza kuwakubali hawa watoto kwamba wanaweza na wakiwezeshwa pia wanaweza. Kwa mfano kama hapa sisi tulipitia changamoto sana mwanzoni, kwa sababu wanajua watoto wenye changamoto, wanajua huyu mtoto mwenye changamoto hana uwezo wa kufanya chochote. Wengine walikuwa na watemu kwa majina mbalimbali, lakini mpaka siku ambayo tuliweza kufanya kuwaelimisha mtu mmoja baada ya mwingine kwamba huyu mtoto mwenye usonji anaweza akafanya kitu moja, kitu mbili, kitu tatu, anahitaji tu support na upendo wako basi. Kweli sasa hivi tumeona hata jamii inayotuzunguka kwa ufupi inaweza kuwa support watoto wao wenye changamoto. Na mbele yenu ni product wanazotengeneza watoto wetu wenye changamoto ya usonji. Tukiangalia hapa tuna mafuta ya nazi ambayo mafuta haya ni halisia kabisa. Huwa tunatengeneza ni natural na ni mafuta ambayo ni mazuri pia kwa watoto wetu na ni moja ya product ambayo watoto wetu pia wanatumia. Mkiona watoto wetu jinsi ngozi zao zilivyo, hii ni moja ya product yetu ambayo wanaitumia. Lakini kitu cha pili, tuna haya mafuta ni ya mgando. Ni mafuta ni ya nazi ambayo yamechanganywa pia na aloe vera. Pia ni mafuta ambayo yanatumiwa na watoto wetu, anaweza akatumia mtu yoyote yule. Lakini bila kusahau pia tuna mafuta ya massage. Masaji kuwafanyia watoto wetu massage huwa tunatumia mafuta yetu ambayo pia ni natural. Hii ni bidhaa zetu na tunatengeneza na vijana wetu kwa 95%. 5% wanasimamia walimu wetu. Na darasa hili ni darasa kwa ajili ya printing, na hii ndo mashine kwa ajili ya printing. Tunatumia kuprinti na kazi hizi zinafanywa pia na watoto. Tukiangalia pia baada ya kuprinting, binti anakunja t-shirt zetu ili kuweza kuziweka kwenye mifuko kwa sababu ya project tulionayo mbele. Kama hivi dada ndo anakunja ili aweze kuziweka.
Ukiangalia t-shirt zetu zimeprintiwa vizuri kabisa na mashine. Hii ni kazi inayofanywa na mtoto mwenye changamoto ya usonji. Yes. Ukiangalia pia kuna kofia nilovaa kichwani zinaprintiwa kwenye mashine zetu na inafanywa pia na mtoto mwenye changamoto ya usonji. Kwa hiyo tuna imani watoto wenye usonji wakiwezeshwa wanaweza kwa asilimia kubwa sana. Lakini vile vile katika darasa hili tuna kazi ya kuprinti, lakini pia tuna kazi ya batiki. Tukiangalia hizi ni batiki, hivi ni vitambaa ambavyo ni tofauti. Hiki hapa ni kitambaa ambacho ni plain, hakijafanywa chochote. Lakini tukiangalia hiki hapa ni kitambaa plain ambacho kimeshakunjwa. Na hizi kazi pia zinafanywa na wanafunzi. Tukija hapa, hii ni batiki ambayo tayari imeshatengenezwa na tayari ina maua na ipo tayari kwa kuvaliwa. Lakini tukiangalia baadhi ya maua tunayotengenezea ni kama haya. Haya ni maua ambayo tunatengenezea batiki. Yapo maua mbalimbali ambayo tunatengenezea batiki. Kwa hiyo tuna batiki za wax, lakini tuna batiki za tie and dye. Tunamwambia tu kwamba leo yani tu sisi tunawapa wachague. Labda maua yanakuwa ni mengi kama yanavyoonekana hapa. Kwa hiyo inakuwa kuna maua mengi, tunamwambia achague ua analopenda yeye. Kwa hiyo katika kuchagua anaweza akachagua ua lake moja analopenda yeye, anatengenezea batiki.
Duniani kuna watu waliowahi kuonekana tofauti, lakini leo wamebadilisha dunia. Miongoni mwao ni Elon Musk, mfanyabiashara maarufu duniani kote, aliyethibitisha kuwa tofauti inaweza kuwa nguvu ya ubunifu. Swali linabaki hapa nyumbani, ni vipaji vingapi vinapotea kabla hata havijatambulika?
Kuna maisha sana baada ya ulemavu na kuonekana kwa ulemavu, na wanaweza vingi, na ulemavu wao sio kutokuweza. Tuna mtoto hapa aliletwa mkubwa na miaka 43 hapa akati ameletwa, lakini sasa hivi ni fundi mzuri sana wa mikate. Miaka 43 wazazi walifikia kipindi wameshamkatia tamaa, lakini tumeenda naye sawa. Tulianza zoezi la kumfundisha kwenda chooni, lakini sasa hivi ukimpeleka kwenye mikate anafanya vizuri, anajua kabisa kuzungusha zile mipira mizuri, kutengeneza skonzi nzuri. Kwenye kukata anaweza. Kwa hiyo sio wa hasara, ni wa faida, ni uvumilivu na kuweza kumchukulia. Na kwa jamii kwa ujumla, labda tunaiomba iache kunyoosha vidole. Hakuna mtu anaomba mtoto awe na mapungufu, wote tunaomba tupate watoto wazima, lakini wamekuwa wakinyoosha sana vidole kwa kuona mtoto mlemavu na kuona kama ulifanya makosa sana mzazi. Na so long as mtu yote anaishi na ana ubongo, kuna uwezekano wa kupata changamoto za ufahamu.
Inatakiwa kuwaona watoto wenye usonji kwamba na wao ni watoto kama watoto wengine, ni watu kama watu wengine. Hawana tofauti yao ni ndogo tu, wanatofautiana kwenye uelewa wa vitu na kufanya jambo kwa haraka au kwa usahihi kama mtoto mwingine, yeye anatakiwa asimamiwe. Kwa hiyo wanatakiwa wasiwatenge, wawachukulie kwa jinsi walivyo. Wawachukulie jinsi walivyo na wanaweza kufanya vitu vingi, ili mradi tu akawa mtu anamuelewa, anamuelekeza. Kwanza anatakiwa amuelewe mtoto kama mtoto. Akishamuelewa mtoto ataweza jinsi gani amfundishe, apite naye kwenye njia zipi na zipi, ili mtoto aweze kufanya mambo mengine yote ambayo anamwambia fanya hiki, fanya hiki, atafanya vizuri.
Ni wakati wa kuona, kusikiliza na kuelewa, kwa sababu autism si nadra, imefichwa na mamilioni ya watoto bado wanasubiri kupewa nafasi ya kuonekana.